Na kuna wazee wengi sana tunagawa vitambulisho vyao vya wazee, lakini wako baadhi ya watumishi wa sekta ya afya, mgonjwa anakwenda na kitambulisho, kikiangaliwa ni kitambulisho cha wazee ambao wanastahili kuhudumiwa bure, anaambiwa kaa kwanza pembeni, anahudumiwa mtu mwingine. Serikali ya awamu ya tano ya Rais imejenga mifumo hii kwa sababu inataka kuwahudumia wananchi bila kuwa na usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo kama wewe unadhani yule mwenye kitambulisho cha wazee, yule mwenye kitambulisho cha CHF hutaki kumhudumia, basi wewe toka kwenye hospitali ya serikali, nenda kaanzisha hospitali ya kwako ili uweze kuwahudumia kwa utaratibu unaojua wewe. Tunataka wananchi wetu waweze kufaidika na jasho na jitihada za Rais Magufuli anazozifanya katika kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. La pili ni swala zima la matatizo ya vitambulisho vya NIDA. Ukiangalia misururu mingi inakwenda kwenye yale mabanda ambako watu wanapata aidha cheti cha kuzaliwa au wanapata kitambulisho cha NIDA. Nashukuru sana kwamba NIDA wako hapa na wameweka utaratibu kama alivyoeleza rasi katika ziara zangu za kutembelea kwa kata, na nitakuja Korogwe. Moja ya eneo kubwa ambalo lilikuwa ni kero ni upatikanaji wa vitambulisho kwa wananchi wetu. Nilishatoa maelekezo kwamba zana ya watendaji wetu kwa maana ya NIDA na RITA kukaa ofisini na kuwasubiri Watanzania watoke kwenye maeneo yao wanakotokea ni zana ambayo imepitwa na wakati. Nimeelekeza waanze utamaduni wananchi. Wanapanga siku, wanatangaza siku, wanawasiliana na mtendaji wa kata ili wananchi wajiandae kule na huduma waipate wakiwa kule kule. Tungependa tuwapunguzie mzigo wananchi wa kusafiri umbali mrefu ili wananchi wetu waweze kupata huduma karibu na makazi wanakoishi. Kwa hiyo rai yangu na maelekezo yangu, napenda nisisitize tena, utaratibu huu lazima tuendelee nao ili wananchi wetu watumie muda mchache zaidi kufanya shughuli za ufuatiliaji wa huduma na muda mwingi zaidi wautumie katika kujiletea maendeleo. Watumishi wa NIDA wanalipwa mshahara, watumishi wa RITA wanalipwa mshahara, wana magari, wana mafuta, wana zao, unakuwa umesimamisha uchumi mkubwa katika taifa letu na mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo ni vizuri nyinyi mkaweka mafuta kwenye gari, ni vizuri mshahara mnayoipata mkaenda vijijini, kwa sababu tumepanga kazi kuhudumia mkoa mzima. Kwa kazi kituo kimoja na ofisi moja. Ofisi zote na vijiji vyote ni sehemu yetu sisi watumishi tulioko ndani ya mkoa wetu kwenda waliko ili kutatulia kero na matatizo yanayowakabili.